Kata ya Igawilo ni kata mojawapo ambayo inao wakulima wengi sana, lakini kwa muda huu toka wakulima wamejiandikisha kwa ajili ya mbolea za ruzuku ni wachache waliopata, ni wachache sana. Kati ya wengi bado hawajapata mbolea, na hiyo ndio changamoto yetu kubwa sana, kwa sababu bado wananchi saizi hawajapanda na wanahitaji mbolea sana kwa wingi. Nafikiri Mheshimiwa kiongozi wetu, kwa sababu umefika mahali hapa, tunao imani kabisa kwamba hii changamoto kwetu itaisha.
Sasa kwa nini hapa kwetu Igawilo hakuna? Ndo nikusikilize wewe. Kwa nini nyinyi maduka yote manne au nyinyi mawakala wadogo wote wanne hamna mbolea? Mawakala wenzio wako wapi?
Mmoja huyo hapa.
Aha.
Ndio.
Na mwingine? Mwingine yuko wapi?
Huyu ndio yuko kwa Mama Mahenge.
Ah, yuko huko hapa, apite huku na yeye. Haya, hebu elezea kwa nini nyinyi mawakala wote wadogo wa hapa Igawilo wote hamna mbolea? Changamoto ni nini?
Changamoto mheshimiwa ni kwamba sisi tunapofika kwenye makampuni makubwa kule hatupewi mbolea. Tatizo wanasema sisi serikali haijatulipa hela, kwa hiyo sisi hatuwezi kuwapa mawakala wadogo hiyo mbolea.
Nyie mnachukua kwa nani?
Sisi tunachukua kwa Export Trading Company. Export Trading Company.
Yuko wapi?
Yuko Iyunga godani lake.
Yuko Iyunga. Na wewe?
Ndio.
Na wewe ni Export Trading Company. Na mwingine wewe?
Export na DRTC
Kwa hiyo wote hawajaleta mbolea.
wote hawajaleta. Maana mara ya kwanza tulikuwa tunaenda kwake, unachukua mbolea, mfano kama bei ya 70, yeye anaweza akapunguza bei kidogo ili uweze kusafirisha na kutoa mtu ila kwa namba zile za uzito. Akaendelea hivyo, mara pili akasema huu utaratibu unashindwa kukusanya yale mauzo yote kwa pamoja. Akasema saa hizi inabidi uniletee kitambulisho cha wakulima na mbolea nazozitaka kwake. Ukienda unaenda unamchukulia kule mkulima unampa yeye. Maana yake anaskani mwenyewe, anatoa risiti yeye mwenyewe.
Huyo ni upi? Ni DRTC sijui umesema au wote?
Au wote.
Wote.
Yaani kama wewe unaenda kwa niaba ya wakulima wa hapa Uyole. Kwa hiyo baada ya hapo akasema sijui kuna mambo hajakaa sawa yeye na serikali, akasimamisha kabisa.
Sasa akikupa wewe, manake mkulima atoke shambani kwake akuletewe kitambulisho, anatumia usafiri kuja hadi hapa, alafu mbolea haipati, anakuachia wewe ukachukue mbolea ulete, manake aje siku nyingine.
Aje siku nyingine.
Kwa hiyo gharama ile ambayo serikali imelipa kwa kupitia ruzuku sasa inakuwa haina maana, kwa sababu manake aende arudi, aende arudi. Sasa si anatumia gharama.
Bei inakuwa ni ile ile. Kwa hiyo ukiangalia huku Uyole, huku Uyole tena hamna wakala mkuu wale kama wakina Expert wakina nani kwamba mbolea ziendelee kutoka. Na kama akitokea wakala kama OCP anakuwa ana mbolea aina moja tu dapo. Alafu mbolea zinazohitajika ni aina 5. Sasa inakuwa bado inaleta usumbufu kutokea uhitaji wa zile mbolea zingine ambazo ndio wanazo wao wenyewe tu.
Yaani tatizo tunalolipata hapa katika mtaa wetu wa Sanga, pia vijiji vingine vina tatizo hilo hilo. Unaweza ukaja siku mbili ukaambia mbolea hamna, unakuja mbolea hamna. Ukienda sehemu zingine wanakuambia hivyo hivyo kwamba mbolea hazipo.
Nataka apate mbolea aina zote anazozihitaji. Hasa mtu anakuja anafuata mifuko mitatu, unamwambia sijui mfuko mwingine upo leo, dapu ipo kesho, sijui urea ufuate sijui lini. Sasa gharama zinakuwa kubwa, kwa sababu serikali ilipoamua kutoa ruzuku ni kwa ajili ya kuwapunguzia wakulima gharama za kilimo. Hasa gharama za usafiri zikiwa zinakuwa kubwa tena, inakuwa haimsaidii tena yule mkulima, wala ile ruzuku inakuwa haisaidii tena. Umeelewa? Au unataka kizungu? Haya.
Mama, naelewa vizuri. Ngoja ngoja, give me some time, unarekebisha sasa hivi.
Basi sawa. Mimi niko hapa, haya maeneo nimekabwa na wakulima. Kwa hiyo siondoke hapa, nasubiria nitakapoyaona malori yanaingia, basi na mimi roho yangu itakuwa na amani sasa.
Sawa mama, sawa.
Haya, asante sana.